Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni wapenzi wa Asha Yummy. Basi leo tutaangalia namna ya kupika mchuzi wa nazi mzuri sana na ni mtamu sana. Kama hujawahi kusubscribe katika channel yangu, please usipitwe na neno lililoandikwa subscribe na itakuja kengele mbele yako. Basi usiache kuigonga ile kengele ili usipitwe na video zangu nitakazokuwa na posti. Na Instagram naitwa Asha Yummy, usiache kunifollow. Na kama utakuwa na vitu vyote ndani ya nyumba kama hivi vya kwangu na samaki unaye, basi pika mchuzi huu upate kuenjoy mchuzi mtamu sana wapenzi. Nimetumia spice ya samaki kijiko kimoja kikubwa cha chakula, nimetumia kitunguu maji kimoja nimekatakata, nimetumia karoti, pilipili boga kipande kipande, tomato paste kijiko kimoja, majani ya dania nitatumia kiasi na pilipili mbichi na nyanya tatu nimekatakata kama unavyoziona hapo. Nimetumia kitunguu saumu na tangawizi mbichi nimeponda kijiko kimoja, nimetumia na limao kipande, nitatumia na vipande vitano vya samaki na tutatia na tui letu la nazi. Kama utakuwa na nazi yoyote ambayo unayo karibu yako unaweza ukapika mchuzi huo. Basi tutatia na chumvi yetu kama unavyoona, tutatia kiasi chetu. Nimechukua mafuta ya nazi kijiko kimoja kikubwa cha chakula. Nimetumia mafuta hayo hapo. Nimeonyesha mafuta haya yanapatikana Asda, ni mafuta mazuri sana kupikia katika chakula chako chochote. Tunabadilisha mfumo wa vyakula jamani, tutumieni sana mafuta ya nazi ambayo hayana maradhi. Ndio maana nikawaletea hapo na kuwaonyesha na nyinyi wenzangu mpate kufaidika. Basi nimetumia kijiko kimoja kikubwa cha chakula. Yale mafuta unaweza kupikia kila kitu, samaki ukakaangia, mchuzi ukapikia, yani chochote, hayana maradhi wala hayana matatizo, na ndio maana nikawaletea. Basi nimetia karoti, pilipili boga na zile nyanya kwenye blender na maji nikasaga, ndio huo mchanganyiko wangu hapo. Sasa tunaendelea na mapishi yetu. Baada ya dakika moja kutia vile vitunguu, nitaweka kitunguu saumu na tangawizi mbichi kama unavyoona hapo. Kwa hiyo nitakaanga kama dakika moja mpaka vianze kubadilika rangi kidogo. Halafu baada ya kubadilika kama hivyo, ndio utachukua ule mchanganyiko ambao umesaga wa nyanya, karoti, pilipili boga. Hapo vitu hivyo nimetaja, lakini wewe utafanya kiasi chako na inategemea mchuzi wako vipande vingapi vya samaki na unataka vipi, mwingi ama kidogo. Basi hapo nimetia na chumvi yangu kiasi. Sasa hapo ndo utachukua samaki wako mbichi utaweka. Jamani, testi itakopatikana hapo, huu mchuzi ukiupika kama nilivyopika mimi, huwezi kuamini, huu mchuzi ndo utakuwa ndo mchuzi wako siku zote. Mchuzi huu unaweza ukala kwa wali, ugali, ukala kwa chapati, mikate, maandazi, chochote ambacho wewe unacho unaweza ukalia mchuzi huu. Kwa hiyo tutachukua ile spice yetu tutaweka, lakini unaweza kuweka spice yako yote ambayo unayo, si lazima lote ya mimi. Kisha tutaweka na tomato paste. Unaweza kufanya mwanzo wakati unakaanga vitunguu pale ukatia vitu vyote hivyo, ama ukatia kama nilivyotia mimi, vyote ni sawa tu, kwa sababu baada ya kutia tu utafunika na vitaiva. Kama unavyoona niliweka na maji nusu kikombe pale wakati nilipokuwa natia spice. Ukachemka mchuzi wangu, basi hapo mchuzi umeshaiva kama unavyoona hapo, na nimeweka ile majani ya dania pamoja na pilipili mbichi kwa ajili ya kuleta ladha zaidi. Basi tutatia kama dakika moja, utaacha vichemke, alafu utatia tui lako la nazi. Sasa mchuzi ushakuwa tayari wapenzi, hapo ni simple kabisa. Utapika moto mdogo mdogo mwanzo mwisho mpaka utapata mchuzi wako kama hivyo. Ni mapishi simple kabisa, nimeona niwaletee na wenzangu, mnaweza mkafaidika. Kwanza ile mafuta ya nazi mununue, mutumie kupikia sana vyakula, na isitoshe vile vile nimetia tui la nazi, nimetumia hilo hapo, lakini wewe kama unalo lolote nazi yako unaweza ukatumia. Unaona mchuzi uko shata shata, mashallah, ni mzuri sana na ni mtamu sana. Asanteni, usiache kusubscribe, usiache kulike kama utakuwa umependa. Shukrani wapenzi.